Bana, siku zote ukiwa superstar lazima pia watu waendelee kufuatilia. Ikiwa sio nyumbani, basi hata kwenye mitandao ya Instagram ambayo unatumia lazima uweze kutembelea kuweza kujua kwamba leo umeposti nini, kwa sababu siku hizi bana, maisha ya masuperstar yapo kwenye mitandao. Umenisoma eh? Kuna moja kati ya mastaa wa hapa Tanzania katika muziki wa Bongo Flava lilimkuta jambo siku ya jana, na sisi tuko na sio vibaya, lazima tuweze kulifikisha kwako wewe mtazamaji ambaye unapenda kuitazama Kaskazini Mix. Unajua ni mtu gani huyo ambaye amemkuta na ni kitu gani kimemkuta? Najua hujui. Kupitia Kaskazini Mix Update niko hapa kwa ajili ya kuweza kujuza. Don't go nowhere. Of course una enjoy. Ndio maana pia umeamua kutuchagua Kaskazini Mix kwa ajili ya kuweza kukupa zile habari zote ambazo zinakuwa zinatokea hapa nchini Tanzania kwa masuperstar ambao wanafanya vizuri katika muziki wa Bongo Flava, au sio bana? Leo ni siku poa sana kwangu na kwako pia ambao unanitazama. Shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umeshakwisha kusubscribe YouTube channel yetu, lakini kwa wewe ambaye hujafanya hivyo, basi hebu fanya hivyo ili uweze kuwa mwanafamilia mzuri kabisa wa Kaskazini Mix. Lakini kupitia social network nyingine kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia jina hilo hilo la Kaskazini Mix pia unaweza kutupata. Leo ni siku poa, ndio maana nikakwambia ni siku poa, lakini pia nataka niweze kukujuza vitu vingine vizuri ambavyo unatakiwa kuweza kuvifahamu, au vipi eh? Bana, muonekano wa mtu unatengenezwa na watu. Ni watu gani ambao wanatakiwa kutengeneza muonekano wako? Lazima pia uweze kuwajua, na mimi niko hapa kwa ajili ya kuweza kukujuza. You know what I'm saying? Bana, katika swala zima la mavazi, nguo za kiume, za kike, viatu vya kike, vya kiume pia sehemu ya kuvipata ni sehemu moja tu. Unaweza kuwatembelea, wanaitwa Epic Beauty and Style. Hao ndo madaktari ambao wanawatibu watu wote ambao unawasikia wanapendeza, wanavutia, wanaonekana kwenye vioo. Basi Epic Beauty and Style ndo watu ambao wako hapa town kwa ajili ya kuweza kufanya wewe uweze kuonekana katika muonekano bora zaidi, ili uweze kupendeza pia na kuweza kufanana na wale ambao wanazungumzwa kila siku kwenye mitandao na katika TV tunawaona wakiwa wamependeza, au vipi eh? Unaweza kuwatembelea kwenye akaunti yao ya Instagram ambayo utaandika epics_beauty_style ili uweze kujua pia ni vitu gani ambavyo viko pale vipya na ambavyo pia unavihitaji, wapo tayari kwa ajili ya kuweza kukupatia. Kama unataka viweze kuwa delivery, utaletewa mpaka sehemu ambapo upo. Lakini pia ukitaka kufika katika ofisi yao pia unaweza kuwasiliana nao, kwa sababu mawasiliano yote yako pale katika akaunti yao ambayo inapatikana pale Instagram. Usiache kwenda pale bana, kwa sababu watu wote sasa hivi wameweza kuchagua kama sehemu ambayo wanajipatia vitu mbalimbali vya mavazi, kuanzia nguo, viatu na vitu kadhaa kadhaa ambavyo pia utakwenda kuviona katika akaunti yao. Karibu sana kwa ajili ya kuweza kupa story zote ambazo zimeweza kutrend kupitia Instagram. Na siku ya leo bana, nimeweza kucheki story moja ambayo ilikuwa inasambaa sana siku ya jana kuhusiana na Diamond Platnumz. Juzi kati hapa ilikuwa ni uzinduzi wa albamu ya Romy Jons ambayo ilikwenda kwa jina la Changes, au sio, ambayo ilifanyika pale Mlimani City Samaki Samaki. Najua pia ulikuwa unajua hilo. Lakini pia kuna baadhi ya wasanii kibao ambao waliweza kualikwa pale na walifika, lakini story kubwa ilikuwa hivi: baada ya Diamond Platnumz kuweza kuonekana akiwa karibu sana na Lulu Diva, basi wabongo wameweza kubadilisha badilisha, wakaona kuna jambo ambalo linataka kuweza kutokea hapa, basi wakaanza kusema kwamba Diamond Platnumz anatoka kimapenzi na Lulu Diva, kitu ambacho kwa upande wa Diamond Platnumz hakikumpendeza sana, kwa sababu ni story ambayo ilikuwa zinaendelea katika mitandao ya udaku hivi. Unajua siku zote bana, lisemwalo lipo, basi kama lipo litatokea. Basi Diamond akaona ili kama nikilinyamazia hivi linaweza likaja likazua utata, kwa sababu ukijaribu kufuatilia Diamond Platnumz sasa hivi ana mahusiano mapya kabisa na moja kati ya mtangazaji ambaye anapatikana pale nchini Kenya, na hapa tunamzungumzia Tanasha Donna, au vipi eh? Mapenzi ambayo ni mabichi mabichi na yamestawi sana na yameweza kutengeneza maneno mengi sana kwa watu ambao tunamjua Diamond Platnumz, kwa sababu kipindi cha nyuma alikuwa na Zari, lakini sasa hivi ameamua kubadilisha, ameamua kuwa na Tanasha. So ni jambo ambalo aliweza kulifanya yeye mwenyewe Diamond Platnumz. So ikaonekana pia hichi ambacho kinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kinaweza kikaleta utata mwingine, kwa sababu unajua vitu kama vile vikizungumza afu ukivikubali, unaweza ukavunja hata ile mahusiano yako ya kwanza ambayo uko nayo. Lakini pia baada ya Diamond Platnumz kuweza kuona hizo posti ikiwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, moja kwa moja anaweza kutembelea kwenye akaunti moja ya udaku udaku hivi na kuweza kucomment pale na kuweza kushuka maneno fulani hivi ambayo sio Sio mazuri, maneno fulani hivi ambayo tuwezi kuyataja kwenye mic zetu, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo tunaweza tukakariri pale kwamba ambao wanasambaza hizo story sio za kweli. Umeona bana eh? So aliweza kuambia watu ambao wanaweza kusambaza hizo story sio za kweli, lakini pia dada yake ambaye Esma Platnumz naye ni mmoja kati ya watu ambao pia waliweza kumuunga mkono Diamond Platnumz katika ile post ambayo ilikuwa imepostiwa kwenye akaunti ya Udaku na kuweza kusema kwamba achana nao hao wanataka kuharibu mambo ya watu kama vipi. Huyu anayesambaza hizo story naye akaongezea tena neno lingine ambalo alifai kutaja kwenye mic yetu ya Kaskazini, kwa sababu sisi tunaangalia maadili ya Kitanzania au vipi bana eh? Hiyo ndo story kubwa ambayo ilikuwepo, na kwa wewe ambaye unaitazama Kaskazini Mix ni kushukuru sana kwa sababu wewe ni mtu wetu wa nguvu sana ambaye umeweza kutuchagua kila siku na tufuatilia na story zote ambazo zinakuja, pia una like na kucomment, so wewe ni mtu wa nguvu kinoma noma. Lakini pia kama kuna mwanao ambaye hajafanya hivyo, unaweza kumwambia, mwambie aje pale YouTube, andika Kaskazini Mix, asahau kusubscribe na kiturn all notification, atakuwa ametisha kinoma noma. Lakini pia akija pale Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia jina hilo hilo la Kaskazini Mix, pia anaweza kuwa mwanafamilia mzuri kabisa. Cha msingi na cha sekondari, usisepe, endelea kutulia hapo kwa ajili ya kuweza kupata stori zote ambazo zinakuwa zina break internet hapa Tanzania, Bongo, Dar es Salaam.